Tundu Lissu anashuka kwenye gari lake na atawapungia mkono. Haya, mpungieni mkono. Anashuka Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye gari yake, ameshafika sasa hapa Kaselya akiwa amekuja kufanya mkutano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mheshimiwa Tundu Lissu anapeana mikono mbalimbali na viongozi. Huyu alikuwa mgombea udiwani, kiongozi wa wanawake, mwenyekiti wetu wa kata, huyu ni katibu mwenezi, hawa ni mashehe wetu hapa. Asante, tunaomba nafasi aje akae. Mtamsalimia, mtamsalimia. Basi meza, akae mezani. Asante, vijana mbalimbali wanamsalimia, vijana mbalimbali wanamsalimia Mheshimiwa Tundu Lissu. Anatosha, naomba akae, naomba akae, inatosha. Inatosha, naomba akae azungumze. Asante. Asante, asante. Naomba asante. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Tundu Lissu. Naomba Mheshimiwa Tundu Lissu, asante. Okay, asante. Asante. Mwacheni akae. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante. Naombeni sasa tukae kwenye mkao wa mkutano. Asante. Asante. Mheshimiwa Tundu Lissu tayari amesha. Naomba sasa hapo mbele tupungue tuanze mkutano. Naomba haya, mnaweza mkarudi mkamsikiliza.
Pande inabidi uwe karibu hivyo ndio upige picha sawa sawa. Uwezi ukapigia mbali kidogo bwana. Mwapangana. Tigo jana. Kupo nawashukuruni. Na nyewe Wanyiramba, mimi sifahamu Kinyiramba hata kidogo. Mtanisamehe. Lakini naomba tusikilizane. Kwanza niwashukuruni sana kwa kuja kwenye mkutano wa asubuhi kama ya leo. Mikutano ya asubuhi huwa sio mirahisi sana. Niwashukuruni kwa kuja kunisikiliza. Huu ni mkutano wangu wa kwanza katika kata yenu ya Kaselya. Nimefanya mikutano mingi sana jirani na kwenu hapo Sepuka na kwenda huko Mbugani, lakini Kaselya nilikuwa sijawahi kufika. Ni mara yangu ya kwanza, na naomba niwashukuru na tumshukuru Mungu kwamba ametukutanisha pamoja. Vile vile leo tunaanza ziara ya mkoa mzima wa Singida, na tulisema tuanzie Kaselya ambako mimi sijawahi kufanya mkutano kabisa. Kwa tunaanza ziara ya mkoa mzima na tunaianzia kwenu, halafu tutaenda maeneo mengine ya jimbo la Iramba Magharibi, tutaenda Mkalama, tutaenda Singida vijijini, tutaenda Ikungi, Manyoni, tutaenda baadaye Dodoma na Morogoro na mahali pengine, lakini tunaanzia hapa kwenu. Lengo la ziara hii, kuna mambo makubwa matatu ambayo nataka niyazungumze kwenye ziara hii ya mkoa wetu, na mambo yote haya yanawahusu nyewe wananchi wa Kaselya, yanawahusu wananchi wa Iramba, yanawahusu wa Tanzania. Kwa ni masuala ya kwenu na masuala ya kwetu kama taifa, masuala ya nchi hii. Na baadaye tazungumza namna ya kuyashughulikia haya masuala, angalau namna ambayo sisi wa Chadema tunafikiria ni namna bora ya kuyatatua hayo masuala.
Nirudie tena na washukuruni kwa kuja kwenye mkutano, na naomba mnisikilize kwa muda kidogo nitakao kuwa nao nanyi ili tuyatafakari haya masuala kwa pamoja. Aliyekuwa mgombea wetu wa udiwani ametueleza kero za hapa: ardhi, unyang'anyi wa ardhi za wananchi. Amezungumza habari ya miradi mibovu inayotumia pesa nyingi halafu haileti manufaa kwa wananchi. Hela inatoka ya maji, watu wanafanyafanya kitu fulani hivi, bakuanga kuangabi, mnabaki hamna maji, hela imeliwa, au sio? Pako hiyo au mna maji nani mtiania alikuwa anatudanganya tu hapa. Ehe. Na amesema kingine michango, michango, michango na uonevu wa wananchi. Ukiuliza, ukihoji jambo, huu mradi wa maji, mbona maji yenyewe hakuna? Unashughulikiwa, unakamatwa na migambo hao na hawa mapolisi, unaona wapiga piga picha eh? Kazi yao ndio hiyo, kutisha watu, kunyanyasa watu, ili watu wasihoji mambo yanayowahusu, mambo yanayoathiri maisha yao. Uonevu wa wananchi. Sasa yote hayo ambayo ameyazungumza huyu aliyekuwa mgombea wetu wa udiwani, haya ni maneno ambayo kila mahali ukienda katika nchi hii, na mimi nawaambieni kwa sababu nimetembea nchi hii kuliko nafikiri nyie wote hapa. Kila mahali unapokwenda kuna unyang'anyi mkubwa wa ardhi za wananchi. Kila mahali unapoenda hela za miradi inayoitwa ya maendeleo zinaliwa, miradi haitekelezeki, hela hakuna. Kila unakoenda huduma za jamii, maji, elimu, hajazungumzia elimu, lakini najua kuna shida. Afya, mna kituo cha afya hakina daktari, kina wauguzi. Wauguzi sio waganga, ndio maana wanaitwa wauguzi. Mnanifahamu? Kituo cha afya kisichokuwa na mganga ila kina muuguzi, na muuguzi anafanya kazi ambazo hajasomea. Ndio maana huwa kuna madaktari na kuna wauguzi. Kwa matatizo ya afya, ukienda kuna madawa hospitalini, si unaambiwa leta hela kwanza, leta hela, leta. Alafu ukishatoa hela unakwambia kanunue dawa pale. Tanye huni yefu yagoni kuna dawa eh? Ukiwa na mtoto wa shule hapa, si nimesema mara yangu ya kwanza hapa, tawaambieni alafu niambie kama nasema uongo. Pamoja ya kwamba ni mara yangu ya kwanza hapa. Ukiwa na mtoto wa shule unachangia nini? Eh? Mnachangia nini? Unachangia mara nyumba ya mwalimu, mara madawati, mara mlinzi wa shule, mara mtihani, mara choo, mara daftari. Ni michango lukuki. Nasema uongo? Au nyie huku kwa sababu mna waziri wa fedha mambo yenu yako sawa sawa? Eh? Mahaye kule na michango patio. Kwego hiyo ina. Si hivyo? Ukihoji Unakumbana na mapolisi na migambo. Usipokuwa na hela wanakuja wanachukua nini? Leo inamwamboria tinenda unanjololeo sana ha? Kone wina ng'ombe musa. Kwa hiyo watu, unyang'anyi ni mkubwa wa vitu, wa mali za wananchi. Au nakosea? Kuna kitu hamjakisema, ila najua kipo, kwa sababu kipo nchi nzima, vijiji vyote nchi hii. Hamjakisema kwa sababu mnafikiria ni cha kawaida. Ukitokea mjini, kama unatokea Singida, unakuja hapa Kaselia, ukishatoka ile mitaa karibu karibu na mjini pale, unakutana na geti ya mazao patio. Ukifika hapo Kiforio hapo Kiveno na Sefuga, unakutana na beri ya ushuru wa mazao. Nakosea? Ukianza kuingia hapa Kaselia, hakuna beri hapa, mimi nimeiona. Utapitisha mahindi, utapitisha alizeti, utapitisha mtama, utapitisha mpunga bila kunyonyolewa. Au nyie huko hayatokei? Mbona mnashangaa eh? Sasa mimi niwaambieni, nchi hii, barabara zote za nchi hii zimejaa hizo beria za ushuru wa mazao ya kwenu. Ni mazao ya wakulima ya nyie. Hizo beria wanazuia malori makubwa yanayobeba vitu vya Mohamed Dewji, yanazuia kuangalia vitu vinavyokwenda Rwanda au vinavyotoka Rwanda. Wanachoangalia hizo beria ni kwa ajili ya kukunyonya wewe. Ukiwa na alizeti ukipitisha unaambiwa toa. Ukiwa na mahindi ukipitisha unaambiwa toa. Ukiwa na kitu gani mazao uliolima unawaachia hela. Au nakosea? Mnafikiria ni kitu cha kawaida hicho? Ni cha kawaida Tanzania tu, ambako wakulima kazi yao ni kulima, kuhangaika, kuhangaika, wakishavuna wanaanza kunyang'anywa. Na yasema ya uongo haya? Ukiwa mfugaji, si kuna wafugaji hapa? Ng'ombe unahangaika nao mwenyewe, au nakosea? Hawakusaidii chochote. Wakija kuchanja unawalipa, ng'ombe akiumwa utalipa. Siku unapeleka mnadani, utapeleka hivi hivi, unapata barua, au sio? Kipande cha bwana mtendaji, au nakosea? Unakipata bure, unakipata bure, unaambiwa toa, toa. Huwezi ukauza ng'ombe wako bila kuanza kunyonyolewa kwanza na mtendaji wa kijiji, anakunyonyoa. Unafika mnadani, mnada wikofe hapa hapa hapa, sio? Utafika mnadani bila kunyonyolewa na ng'ombe wako. Ukifika mnadani unaambiwa toa. Kwa hiyo ina ndiye mbona nazungumza peke yangu hapa eh? Ukifika mnadani unanyonyolewa. Ukimchinja huyo ng'ombe utachinja bure, utauza nyama bure, na kwenye nyama nako unanyonyolewa. Muuza mshikaki ananyonyolewa. Atakayeuza nyama amepika mama tilie tule wapita njia kama mimi ananyonyolewa. Oregane mokonja uri ndende mokonja uri njana oso pario wanyonyolewa wafengwa tego hiyo ina hiyo ndio nchi yetu. Wakulima ni Ni watu wa kunyonywa. Mnanielewa? Kwa tunaposema wananchi wamechoshwa na uonevu huu, wananchi wamechoshwa na unyonyaji huu, maana yake ni hivi. Mnanielewa? Tumechoka. Tumechoka kweli. Nchi hii ina hela sana, na unaona wanazizungumza kila siku. Wanasema yule mama, mama yao wanasema mama, tumuite mama. Mama ametoa hela za ujenzi wa mashule, au sio? Kama ametoa hela, kwa nini nyie mnachangishwa? Hizo alizotoa zimeenda wapi? Ndio ya. Ametujengea hospitali, vituo vya afya, nini? Kama ni kweli, kwa nini tunachangishwa? Kwa nini tukienda hospitali hakuna huduma? Kwa nini tunachangishwa mpaka olegane makongoro jatina hanya? Hewarijane makongoro no wanakunyonyoa, au sio? Kwa nini tunanyonywa kiasi hiki kama serikali ya huyu mama anayetupenda huyu inatoa mahela yote haya? Kwa nini wananchi tunahangaishwa hivi? Ni kwa sababu, na sababu ni moja, wametugeuza wananchi kuwa miradi yao, kuwa miradi yao ya kujitajirisha. Kwa hizo za serikali wanaziiba na ni wezi kweli kweli. Hamuwasikii? Za kijiji zinaanza kupigwa hapa hapa, sio? Hizo za mradi wa maji zimepigiwa hapa hapa. Sasa kadri unavyoenda juu ndivyo upigaji unavyozidi. Mama mwenyewe amesema kila mtu ale kwa urefu wa kamba. Kwa mtendaji wa kijiji anawatafuneni hapa wa kijijini. Niwaendage ni diwani na yeye anakula na mtendaji wa kata kwa urefu wa kamba yake ya kata. Wafigage ni TC no lewe. Moje ha. Wama muhangerengerenge. Tigiraotoni. Tigiraotoni hapo hivi. Kila mtu ale kwa urefu wa. Wanaoliwa ni kina nani? Wanaoliwa ni wananchi wasioweza kujitetea. Halafu wakiuliza, unaona mapolisi wanakuja wanakuangalia angalia hivi, Ni watiora. Wanataka watutafune, watunyonye, lakini tusipige kelele ili waendelee kuneemeka kwa jasho letu. Na haya mambo sio mazuri. Haya mambo wala sio mazuri, au nyie mnayapenda? Sasa ni hivyo, nimesema ni hivyo nchi nzima. Unyang'anyi wa ardhi, mnanyang'anywa ardhi kwa wanasema ni shamba la ujamaa. Ujamaa ulishakufa tangu miaka 30 iliyopita. Waliua ujamaa wakati wa Mwinyi mwaka 92, miaka 30 na ngapi imepita sasa. Huu ni mwaka wa 32 tangu ujamaa umekufa. Gevina matamba hiyo au jamaa? Hayo mashamba ya ujamaa, ujamaa upi ambao bado CCM inao? Upi? Mnanifahamu? Lakini wanafanya hivyo kwa sababu ardhi ndio imekuwa sehemu nyingine ya kujitajirisha wao. Wanaichukua, wanaikodisha, wewe ukiuliza unaambiwa ondoka hapa, ili shamba la ujamaa. Ujamaa ulishakufa na waliua wenyewe kabla hata Nyerere mwenyewe hajafa. Ardhi, ardhi kila mahali.
Na katika nchi hii leo hii mnyang'anyi namba moja wa ardhi nchi hii ni huyu mama huyu ambaye picha zake zimeanikwa kila mahali ili tumuelewe vizuri. Mnyang'anyi namba moja wa ardhi za nchi hii za wananchi ni Rais Samia Suluhu Hassan. Ananyang'anya ardhi za wananchi kwa mamilioni ya heka, na watu wake wa chini nao wananyang'anya kwa urefu wa kamba zao. Wa kijijini wananyang'anya wana vijiji kama nyie. Kadri unavyokwenda juu ndivyo unyang'anyi unavyozidi kuongezeka. Sasa matatizo yote haya yanatuambia kitu kimoja. Tuna matatizo makubwa ya mfumo wetu wa utawala. Haya mambo si yanafanywa na viongozi? Si yanafanywa na viongozi? Wengine tumewachagua, wengine ni wakupachikwa, wengine ni wakufanya nini? Nyie mmechagua mtendaji wa kata hapo, mmechagua mtendaji wa kijiji, ni wakupachikwa. Mmechagua DC, ni wakupachikwa. Mmechagua mtendaji wa halmashauri ya Iramba, ni wakuletwa. Alafu ndiye anayeshikilia hela zenu, akizila hamna chochote cha kumfanya. Huyu wa kijiji hapa ameletwa, akila hela zenu, akiwavuruga, na anawavuruga kweli, hamna chochote cha kumfanya. Akivuruga rais, hakuna chochote cha kumfanya, kwa sababu mfumo wetu wa utawala ni mbovu. Sasa mfumo wa utawala ukiwa mbovu, wa kwanza kuumia ni mwananchi. Ndio maana hiki kilio mnachokisema hapa, maji hakuna, afya shida, elimu mbovu, michango kila mahali, uonevu kila mahali. Wa kwanza kuumia kukiwa na utawala mbovu, mwananchi wa Kaselya na mwananchi wa kijijini mahali pengine katika nchi hii. Sasa utawala mbovu unasababishwa na nini? Mtakuwa mmesikia watu wakisema katiba, katiba, katiba. Period. Katiba. Katiba ndio inaweka utaratibu wa kuongoza nchi. Kama katiba ikiweka utaratibu mbovu wa kuongoza nchi, anayeumia wa kwanza ni mwananchi wa Kaselya. Katiba ina shida gani? Katiba yetu imetengeneza Mungu. Nyie wote ni waumini wa Mwenyezi Mungu wa mbinguni, au sio? Kuna Mungu nchi hii. Sasa hivi ni huyu mama. Kabla yake alikuwepo Magufuli na wengine waliomtangulia. Rais ni Mungu wa nchi hii. Kwa katiba yetu, rais wa nchi ndiye anayemiliki hii ardhi ulioko wewe mtu wa Kaselya. Mnanielewa? Rais huyu Samia ambaye hata kaa aje hapa, hawaje oma aje aje asije, akujue wewe mwananchi wa Kaselya au asikujue, kwa sheria za nchi hii, hii ardhi ya Kaselya iko chini yake, na wanaoifanyia maamuzi ni hawa wanaowatuma, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, ma-DC, wakuu wa mikoa, wote ni watu wa rais.
Mabwana ardhi, makamishna wa ardhi, wote ni watu wa rais. Hao ndio wanaoifanyia maamuzi hii ardhi ambayo kwa katiba na sheria za nchi hii msimamizi wake, mmiliki wake in fact ni rais. Kwa unaponyang'anywa ardhi, unanyang'anywa ardhi kwa sababu sheria ya nchi hii imesema wakiitaka hawa watu hawa wakupachikwa hawa, wakiitaka ardhi yako wataichukua. Kwa hiyo kama tunataka salama ya ardhi zetu, lazima hiyo katiba na sheria inayompa rais umiliki wa ardhi ya Kaselya tuibadilishe, ili ardhi ya Kaselya iwe mali ya wananchi wa Kaselya, na mwananchi wa Kaselya asinyang'anywe ardhi yake bila yeye kutoa ridhaa yake. Ukiwa na katiba ya aina hiyo utakuwa salama. Kwa katiba ya sasa hakuna aliye salama. Rais ndiye mmiliki wa pesa za nchi hii kama hamjui. Na yeye mnaona wanavyojitangaza, anasema za kwake. Ukimuuliza umezipata wapi, unatafuta maneno. Unatafuta maneno. Lakini ndio anayeamua, ndiye anayeziamulia. Nyie wananchi hamna mamlaka na hizo pesa zinazoletwa kwenu. Zinakuja kwa ajili ya maendeleo ya Kaselya, hamna mamlaka nayo. Wakizila hamna chochote cha kuwafanya. Tunahitaji kubadilisha na hiyo vile vile. Mnanielewa? Sasa yote hiyo inahitaji tufanye mabadiliko katika mfumo wetu wa utawala na katika watawala wenyewe. Na hii ni hoja yangu ya tatu na ya mwisho. Tunahitaji tubadilishe utaratibu wa utawala na tubadilishe watawala wenyewe. Hii Kaselya hii, lini mlichagua mwenyekiti asiyekuwa wa CCM? Mmewahi kufanya? Lini mlichagua diwani asiyekuwa wa CCM? Lini? Imewahi kutokea? Haijawahi kutokea. Lini mlichagua mbunge asiyekuwa wa CCM? Imewahi kutokea? Lini alikuja mtu asiyekuwa wa CCM akawa kiongozi hapa? DC gani aliyekuja hapa asiwe wa CCM? Mkuu gani wa mkoa? Mtendaji gani aliyekuja hapa asiwe wa CCM? Awe wa kijiji au wa kata? Kama mambo yameharibika kiasi hiki mnachokisema, yameharibiwa na nani? Yameharibiwa na nani? Anyamba. Nego fiekieni. Nani ambaye ameharibu? Niambieni. Viongozi wa chama gani? Si wale wale wa miaka yote. Sasa tusipowaondoa wataendelea kuharibu. Tusipowaondoa wataendelea kuharibu. Na katika kuwaondoa lazima uanzie chini. Lazima uanzie wapi? Chini. Kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye halmashauri ya kijiji. Kimaliza kwenye kijiji, tunakwenda kwenye kata kwa diwani. Tukimaliza kwa diwani, tunakwenda kwa mbunge. Tukimalizana na mbunge, tunamalizana na huyu mama anayesema anatupenda alafu wanatumaliza na michango. Unanifahamu? Lazima tuanzie chini. Sasa katika kuanzia chini, nyie watu wa Kaselya, mwaka 2019 mlichagua mwenyekiti wa kijiji? Mlichagua? Hamkuchagua, au sio? Kwa kuna watu wanajiita wenye viti wa vijiji hapa, hamjawahi kuwapigia kura, au nakosea?
Hamjapigia kura. Na huo ukweli ni wa nchi nzima. Nchi nzima, Tanzania nzima, hakuna kijiji kina mwenyekiti aliyepigiwa kura na wananchi. Kwa sababu mwaka 2019 Magufuli aliwaita watendaji wa kata nchi nzima, akaenda kuwaambia msiruhusu mpinzani agombee. Wagombea wetu nchi nzima wakafutwa, kwa uchaguzi haukufanyika. Ndio maana wenye viti wa vijiji nchi nzima ni CCM, ndio wa kwanza nao. Hao wa kupachikwa hao ndio wa kwanza nao. Mimi nazungumza, nitaondoka hapa, nitajua cha kufanya. Lakini nawaambieni ndugu zangu, uchaguzi unakuja wa vijiji mwezi wa 10 mwaka huu. Mwezi wa 10 mwaka huu. Kama kweli tumechoka na mahasego haya, na ni mahasego kweli kweli, kwa hiyo kama kweli tumechoka na haya mahangaiko haya, mwezi wa 10 tuna nafasi ya kumalizana nao huku vijijini. Kama 2019 hamkuchagua, wamepachikwa tu. Mwaka huu hakikisheni katika kila nafasi ya mwenyekiti wa kijiji inayogombaniwa mweke mgombea asiyekuwa wa CCM, mweke Chadema. Mnanielewa? Si wapo? Bado hiyo. Kwenye kila nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji inayogombaniwa wekeni mgombea wa Chadema. Si wapo? Kama hawapo watafuteni. Kwenye kila nafasi ya mjumbe wa halmashauri inayogombaniwa, ziwe zile nafasi za wanawake au za wajumbe wengine, hakikisheni mnaweka wagombea. Mkichagua mwenyekiti wa kijiji wa kwenu na wa vitongoji, mtakuwa mmepiga hatua ya kwanza ya kufuta michango. Na mimi nitawaambia, mimi nilikuwa mbunge wa Singida Mashariki, si mnafahamu? Sisi tulikuwa tunachangishwa, tulifuta mageti, tulifuta michango, kwa sababu tuliwashinda kwenye vijiji, tukawashinda kwenye kata, tukawashinda kwenye ubunge, tukatangaza uhuru. Tukasema mtendaji anayekuja kutuchangisha sisi ukupenja nkhani. Nani ukupenja nkhani ukuihanga. Ukuihanga mutahaya. Tulifuta. Wamenipiga mie risasi nyingi tu, mnaona hiyo gari. Nilivyoondoka wakarudisha michango na mageti. Lakini namna ya kuyaondoa haya mageti na kuyaondoa haya maushuru na mamichango ni kuwashinda kwenye vijiji. Ukiwa na mwenyekiti wa kijiji wa Chadema hakutakuwa na mgambo wa kuja kukukamata. Sivyo na migambo. Ze Chadema vile migambo. Hivyo gorie. Kwa kama unataka uhuru mwezi wa 10 kwenye uchaguzi wa vijiji. Mnanielewa? Sasa hiyo inahitaji mkae, mshauriane, nani anafaa kuwa mwenyekiti wa kijiji, nani anafaa kuwa mwenyekiti wa kitongoji, nani anafaa kuingia kwenye halmashauri ya kijiji. Ni kazi yenu. Msipoifanya muendelee olewa ule togwere mumwe hati. Na tukimaliza mwaka huu, mwaka ujao ni kubwa yake. Mwaka ujao ni nyie jimbo la waziri wa fedha, alafu hamna maji. Ha?
Nayo ya kule wapi? Yanauzwa, sio? Ile ni jimbo la waziri wa fedha, au sio? Anayesimamia fedha zote za serikali za nchi hii, jimbo lake hakuna. Mtafutieni mpango mwaka ujao. Montereyeni. Mtafutieni Mwigulu Nchemba nini? Mpango. Mpango wa kumuondoa. Na mkimuondoa Mwenyezi Mungu ataleta mvua tu. Lakini siambua. Ogona siambua. Mvua itakuja tu. Na mtalima tu. Kwani umulime ya meronda. Umulesia. Nenja aja kumwere obwani. Allah. Sawa sawa. Mtafutieni mpango. Nyie viongozi nyie. Nyie viongozi wa chama nyie. Mtengenezeni Mwigulu Nchemba mpango. Sawa sawa. Na mtengenezeni diwani wa hapa na mahali pengine mpango vile vile. Na inawezekana. Inawezekana mkitaka. Msipotaka michango itaendelea. Mnanielewa jamani? Na vile vile tukishamalizana na Mwigulu Nchemba tumtengenezee na huyu mama mpango vile vile. Tunaelewana? Tunaelewana? Na vile vile tukimtengenezea mpango na mbwe huo aliyo mbua. Sawa sawa? Kwa ya kwangu ni hayo. Ya kwangu ni hayo. Kama kweli tumechoshwa na huu unyonyaji huu, kama kweli tumechoshwa na huu uonevu huu, tuanze na vijiji mwaka huu, tujipange kwa udiwani, ubunge na urais mwaka ujao. Tukipata nchi tunabadilisha katiba, tutengeneze katiba itakayolinda haki za wananchi, itakayomaliza hivi vimiungu watu hivi. Tunavipa madaraka alafu vinakuwa vimiungu watu. Mnanielewa? Mmenipata Kaselia? Mimi nawashukuruni sana. Nimefurahi kuja kwenu, nimefurahi kuzungumza na nyie. Mungu awabariki sana. Sasa naomba mturuhusu.
Hakuna kurudi nyuma,